MUTV, sauti yako, sauti yetu, katika ufalme wa Mungu.
Mtazamaji wa MUTV, uko nami Edita Daniel na hapa nipo katika kanisa la BMCC kunakofanyika ibada ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Sauti. Karibu ambatane nami pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi dakika chache kabisa nitaongea kama dakika 10, 15, alafu Bishop atakuja atamalizia na atakuombea. Amen. Kwa hivyo tunahitimisha na maombi kwa sababu tunamhitaji Mungu ili tuweze kufikia ndoto zetu na kufanikiwa. Katika maisha tunayoishi yamejaa uchaguzi. Amen. Na namna tunavyoishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwandishi mmoja alishasema unaweza kufanya uchaguzi mpaka mara 2500 unafanya uchaguzi, na maisha yako ni matokeo ya machaguzi unayoyafanya kwenye maisha. Amen. Vile ulivyo ni matokeo ya machaguzi tunayoyafanya. Na tumekuwa tukijifunza hapa tuweze kuchagua vizuri ili tufikie hatima njema. Mimi nataka kuzungumzia kwa habari ya kuwekeza maisha yako kwa Mungu. Amen. Ili uweze kufanya uchaguzi sahihi na kufikia ndoto yako. Msingi wa haya mambo yote tunayozungumza ni namna ambavyo unaishi na Mungu. Kwa hiyo kuna somo huwa linalofundisha linaloitwa Life Priorities. Amen. Yaani vipaumbele vya maisha. Na nataka nizungumzie vitu viwili tu hapa dakika hizi chache ambavyo vinaweza vikakusaidia. There are 5 priorities that you can make in your life. Na hizo ukifanya, it has been proved unakuwa na balanced life. Amen. And the first priority is God. Sema God. Kuwa na Mungu kwenye maisha yako. That is the very paramount priority kwenye maisha ya mtu. God kuwa kwenye maisha yako. Nitazungumzia na hiyo, lakini nitazungumzia ya pili Ambayo huwa tunazungumza family. Amen. Kwamba jambo la pili ni familia. Kabla ya huduma ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu huwa tunasema ni career. Kwa wewe ni career, ambayo tungesema kwa watu wengine huwa tunasema ni work, ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni jambo la tatu, lakini kwa wewe ni career, maana yake wewe ni studies. Hiyo ni jambo la tatu. Amen. Lakini jambo la nne huwa tunasema ni worship or service. Watu huwa wanachanganya kati ya kuwa na Mungu na kumtumikia Mungu, lakini kwenye priorities of life, worship or ministry ni jambo la nne. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tano ni social. Bwana Yesu asifiwe. Social life. Kwa hiyo nitazungumzia mambo mawili hapa. Nitazungumzia the first priority is God. Amen. Investing your life in God. Amen. Hii inataka kuzungumza nini kwako wewe kijana, wewe na mimi? Hii ni kusema wewe umekuja chuo, whether umeokoka au ulikuwa hujaokoka, lakini tunu ya maana ya msingi ambayo inaweza kukufanya ufike mbali ni wewe kuwa na mahusiano bora na Mungu. Amen.
Lakini kwa kuwa tuko katika chuo, ni kiwanda cha wanafunzi, kila mwaka tunapata watu wapya wenye tabia tofauti tofauti. Basi Mungu ametupa heshima hiyo, na sisi tunamwomba Mungu atusaidie kwa sababu ametuheshimisha. Tukae pale kwa adabu na heshima zote, tukimtukuza yeye, lakini pia tukiwaambia watu wanaokuja habari zake kwamba vijana dunia nzima, sio Sauti, sio hapa Mwanza, sio kijijini, wanashindwa kufanya maamuzi ya fedha zao, wanashindwa kufanya maamuzi ya maisha yao. So unapopata ile boom, nataka ufanye mambo mawili matatu, lakini nikukumbushe kwamba Mungu hufanya kazi na watu ambao wana akili, akili timamu. Mungu huwa hapendi mtu ambaye ni mjinga mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo mtu mwingine anasema kwani na wale ambao mimi ninawaona ni wajinga hawa sio wa Mungu? Wewe ndio unamuona mtu ni mjinga, lakini kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana akili ambazo Mungu anajua zinamtosha kwa kiwango hicho hicho unachomuona nacho, yeye zinamtosha, na Mungu anaamini katika uwezo wa huyo mtu. Kwa hivyo Mungu anafanya kazi na watu wenye akili, na wewe ukipata hizo pesa unatakiwa uwe na akili. Ndicho nachotaka kukukumbusha, ili kwamba uweze kupata experience ya maisha ya chuo kwa kujisimamia mwenyewe bila kumwangalia mtu, bila kuangalia fulani anavaaje, bila kuangalia fulani anakulaje, fulani ana simu gani, fulani ana kampani gani. Alafu jinsi Mungu alivyo mwaminifu, alikutengeneza wewe mapema, akakuchagua mapema, akakutenga mapema katika umri huo huo ulio mdogo, ili kwamba umjue. Ukiendelea kutafuta maarifa ya Mungu, maana yake uendelee kuwa na akili zaidi ya wale ambao hawana akili wakifananishwa na wewe. Si unajua kuna ambao wewe umewazidi. Hata hapo ulipokaa kushoto na kulia, si unajua fulani mimi huyu nimemzidi. Ukimtizama unasema huyu nimemzidi huyu. Hajanifikia mimi huyu. Si ni kweli? Hata mimi nilipokaa pale nikajua tu huyu nimemzidi. Sasa inategemea na kitu ulichomzidi nacho. Kwa Mungu anapenda watu ambao wana akili, na hao ndio Mungu anafanya nao kazi. Namba moja, usisahau kumtumikia Mungu na pesa yako. Ukipata boom, kuna mtu anasema tu hii boom nimepata ndio nikatoe fungu ya 10 kwenye boom. Wacha nikwambie, usipofanya hivyo maana yake unajitengenezea matundu ya kuchukua hiyo pesa bila wewe kufahamu. Imeingia ama haijaeleweka? Ili kulinda pesa, ili kulinda pesa zako. Na mimi nimeona kwenye experience yangu mimi mwenyewe. Siku moja mimi nilikuwa na shida sana. Nikasema sasa hii shida nilionayo, kwanza hii shida, ili fungu la 10 linatosha kuniondolea ile shida na nyingine zitabaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikapokea tu mshahara wangu, nikasema this time round kwanza sitoi fungu la 10. Nikamalize shida yangu. Sasa kulitokea magonjwa huko nyumbani kwangu yakawa hayaishi. Yaani ile hela haikwenda hata kwenye nani, Kwenye kile kitu, nikapeleka kwanza kwenye magonjwa, haikutosha, nikaenda na kukopa. Kwa unapotoa fungu la kumi, maanake unalinda pesa zako, lakini pia unapata namna njema ya kuweza kuzitumia because God is a God of plans.
Kumbuka Asha Hussein anasema mwanafunzi anayeweza kufaulu vizuri katika ngazi yoyote ya kusoma, kusoma huanza siku ya kwanza kozi inapoanza. Tumeanza kusoma Jumatatu. Kama Jumatatu uliingia darasani, siku hiyo ndo unaanza kusoma kana kwamba kesho kuna mtihani wa mwisho. Wanafunzi wetu inasikitisha. Mimi hutoka ofisini wakati mwingine saa 4, kazi imenibana saa 4, taa zinamulikia viti, hawapo, hata huyu hawapo. 2 weeks kwenda kwenye mtihani, saa 7 toka ofisini utawakuta. Nikwambie huwezi kufaulu. Mimi nikwambie, tuko kanisani, tuambizane ukweli, huwezi kufaulu. Hiyo equation haipo kwenye kufaulu. Kufaulu kunaanza na siku ya kwanza na wewe kusoma kana kwamba kesho kuna mtihani, tena mtihani wa mwisho.
Kwamba ili uweze kufanya vizuri, ili uweze kusoma na kufaulu vizuri, uangalie watu unaokaa nao, marafiki zako ni akina nani. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyeketi katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii Zaburi, mtunga Zaburi aliamua aanze nayo kwamba heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Katika vyuo, sio chuo chetu tu, mimi nimekuwepo kwenye vyuo na nimeona mambo mengi ambayo yamesababisha wanafunzi wengi kushindwa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili pia, waliookoka na wasiookoka, hasa ni mahusiano. Na mahusiano sio mahusiano tu ya kwamba ni mahusiano ya kimapenzi, labda wamekutana na wanaume huko, lakini kuna mahusiano tu ya kawaida, marafiki tu wa kawaida unaohusiana nao. Na hii sana sana wakina kaka inawaathiri, lakini sijaona kama ni sana kama akina dada. Kwa mfano, mwalimu aliyetangulia amesema kwamba unaweza ukashangaa umetoka hapa umeenda mjini, alafu unafika mjini hata hukumbuki umeenda kununua nini. Haya mambo yanawapata sana wanafunzi ambao tumekuwa na marafiki sasa, unakuja unapiki tu anyone, yani unaona tu unachukua tu kivyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna haja ya kuwa makini sana, ni mtu gani unayeamua wakati wote utakapokuwa sauti utakuwa karibu naye.
Sana kumshukuru Dr. Delphin. Amezungumza mambo mazito sana na hasa namna hata ya kumanage finance zako. Ameongea mambo aliyokuwa anayaongea ni kweli na yamenigusa na mimi, na ninajua kuna mtu hapa amekwenda kumsaidia sana. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kipekee sana kumshukuru Mr. Herman. Ni mbobevu wa muda mrefu sana katika chuo hiki. Ameongea mambo ya msingi sana. Kweli umekuja kusoma, na furaha ya kanisa hili la BMCC, furaha ya wazazi na hata jumuiya nzima ni kuona kwamba umemaliza vizuri, na tunashukuru sana kwa tekniki ambazo ametufundisha mahali hapa nyingi. Lakini kipekee sana nimshukuru Dr. Lea. Amefundisha jambo zuri sana kwa habari ya mahusiano. Ninafahamu, nina ushuhuda wa watu wengi ambao waliharibika kwa njia tu ya mahusiano pasipo kufahamu ni nini kimekuleta mahali hapa, na shuhuda nyingi sana ambazo muda huwezi ukatosha, lakini nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana kwa mchungaji wetu ambaye anatusaidia mahali hapa kwa ajili ya kulea wanachuo. Hili ni jambo kubwa na kanisa hili linahusika tena sana kwa namna mbalimbali, na ameeleza kwa sehemu ndogo. Mimi naomba uyashikilie hayo.